Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Naitwa Bakari Chijumba, director wangu ni Malongo TZA. Kuna taarifa kuhusiana na mapigano ambayo yanaendelea kati ya Armenia pamoja na Azerbaijan. Ni mapigano ambayo yanadumu sasa kwa takribani siku kadhaa, huku yakiwa hayajulikani kama yana dalili ya kuisha leo wala kesho. Wanajeshi wanazidi kufariki dunia. Zaidi ya wanajeshi 60 wameripotiwa kufariki kwenye mapigano yanayoendelea kati ya vikosi vya Armenia na Azerbaijan wakitumia silaha nzito, chanzo kikitajwa kuwa ni kugombania jimbo lililojitenga la Nagorno-Karabakh. Wizara ya Ulinzi ya Azerbaijan imesema Armenia imeendeleza mashambulizi katika maeneo ya Fizuli, Jabrayil, Agdere na Teta na kusema kulikuwa na mapigano makali karibu na mji wa Fizuli, wakati jeshi la Armenia lilipofanya mashambulizi katika eneo la Dashkesan kwenye mpaka kati ya nchi hizo mbili, kilomita kadhaa kutokea jimbo la Nagorno-Karabakh. Azerbaijan na Armenia zimeingia kwenye mvutano wa jimbo hilo, kila mmoja akigombea na kugombania jimbo hilo kutaka liwe la kwake, na mvutano huu umeanzia tangu miaka 1990 wakati Karabakh ilipojitangazia uhuru wake baada ya vita vilivyogharimu maisha ya watu takribani 3,000. Hakuna nchi yoyote inayotambua uhuru wa Karabakh ikiwemo Armenia, na bado jimbo hilo linaangaliwa kama sehemu ya Azerbaijan na jumuiya za kimataifa, huku Armenia ikisema kwamba pia jimbo hilo ni lake. Zimetolewa baadhi ya video na picha za satellite na nyingine kutokea kwenye matukio husika zikionyesha namna ambavyo wanajeshi wamekuwa wakishambuliana kwa makombora na silaha nyingine nzito, na kwa hakika ni matukio ambayo yameonekana kugusa hisia za watu wengi sana duniani kote, kila mmoja akisema kinachoendelea si sahihi, na tayari watu kutokea mataifa mbalimbali, viongozi wameonekana kutoa kauli za kusema no, hapana, kila mmoja, pande zote mbili zinapaswa kusitisha mapigano.